Katika nyumba yake siku kama ya leo. Hii ni wiki ya kwanza ya hii mwezi wa tatu, na namba 3 ni namba ya kiungu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mbili zilizopita tulikuwa tunaongea kuhusu madhabahu, na tukasema kwamba Elijah aliweza kukusanya mawe 12 kulingana na idadi ya wana wa Yakobo aliyeitwa Israeli. Na tukasema kwamba katika Agano Jipya madhabahu iko katika roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mawe ya kuijenga sasa sio ile mawe physical, ni mawe ya kutengeneza urafiki na Mungu wetu, mawe ya kuielewa na ufunuo wa neno la Bwana, mawe ya maombi ambao iko na ujuzi, ama mawe ama maombi ambao inaambatana na mapenzi ya Mungu, yaani neno la Bwana. Na tukaona ya kwamba utendakazi katika nyumba ya Bwana pia ni mawe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba authority, ni lazima tuwe na authority, ni lazima tuwe chini ya authority fulani, ni lazima tutambue na tuweze kutumika chini ya authority fulani ili tuweze kujenga madhabahu yetu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Na tukamalizia kusema kwamba praise and worship, na hakuna mtu roho yake haipendi kuimba. Hakuna mtu roho yake haipendi kuimba, awe anajua kuimba vizuri, awe hajui kuimba, lakini sisi zote tunapendezwa na kuimba. Kule kupendezwa na kuimba, hiyo ni mawe ya kiroho ya kujengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa ninajua kuimba, lakini nilipenda kuimba sana sana sana, na yule ndugu Richard Ndolo akanifunza kuimba. Nikajua ukiimba unaimba kulingana na sauti, unaimba kulingana na beat, unaimba kulingana na transpose, unaimba kulingana na sauti yako vile, lazima ulinganishe iane vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningetaka kuwaalika wale watu ambao wangetaka kufunzwa kuimba katika kanisa hili. Yeye na mke wake wanaweza kukufunza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mwalimu alikuwa ametoka upande wa Ngurubani na akarudi huko. Tukawa na mwingine alikuwa anaitwa Esther, yeye yako akapata kazi na huko mbali Nyeri. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Bwana ametupata, ametubariki na hao wawili, bibi ya Ndolo na Ndolo mwenyewe wanaweza kutufunza. Na hata mimi ukiniona nitaweza kukufunza, ingawa nitakufunza ile ya level ya chini, lakini si mwalimu ni mwalimu. Mwalimu wa nursery ni mwalimu, hata wa standard 5 ni mwalimu, hata wa form 3 ni mwalimu, ama hata professor university mwalimu. Nitakufunza nikutoe kiwango fulani nikulete kiwango fulani. Pigia Yesu makofi. Na leo ningetaka tukaangalie kitu inaitwa personal altar ama madhabahu ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuko na nguvu zinatembea na wewe ukiwa peke yako, wewe kama wewe, sema mimi kama mimi. Kuko na nguvu zinatembea na wewe, kwa sababu sasa madhabahu iliyo ndani yako, Yesu akaambia mitume yake, si nyinyi mnajua ya kwamba nyinyi ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Kama wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu, wewe ni madhabahu. Wewe ni nini? Ni madhabahu. Na tulisema madhabahu ni mahali binadamu anayekutana na miungu yake, aidha Mungu wa Israeli ama shetani, yote inaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ambao tumeokoka, madhabahu yetu ni ya Mungu aliyepeana mwanao wa pekee Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe, ili atakaye muamini asipotee bali apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yetu ni madhabahu ambayo imejengwa na Yesu wa Nazareti, madhabahu ambaye ile ambao ni dhabihu yake, haleluya, ni damu ya Yesu wa Nazareti ambayo alisema hii ndio agano.
Jipya, na ndiyo agano kubwa kuliko agano zote, na ndiyo agano ambao imemaliza kila damu ingine yote ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu yako ni lazima iwe connected na madhabahu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja wetu akijenga madhabahu yake, tutakapokuja mahali hapa kanisani, ni mahali pa kumwabudia Bwana, ni mahali pa kukutania na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoweka the signage power, nguvu ya kila mmoja tutakayoilete mahali hapa, basi na hii pia inakuwa madhabahu. Na Mungu anasema kwamba katika siku za mwisho nitajenga mlima ndani ya mlima wangu. Na anasema na ndani ya mlima wangu kutakuwa na mlima. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa tumeijenga kwa mlima wa Bwana. Haleluya. Mlima ulioongelewa na Obadia. Tumejenga kanisa hili katika mlima wa Bwana, na katika mlima wa Bwana kuko na mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tutaangalia yale namna na jinsi tunaweza kutengeneza mapersonal altars ama madhabahu ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu za madhabahu hazitoshani. Inategemea hii madhabahu imelimiwa kiwango gani, imelishwa kiwango gani, imepaliliwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hii madhabahu imetolewa dhabihu ya aina gani, na ile dhabihu ni muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Discipline ya ile madhabahu ndio inategemea nguvu ya ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningetaka tukaangalie maandiko ambayo iko katika Waebrania 12:1 na 2. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasome kwa Kiswahili. Katika Waebrania 12 maandiko inasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Baba, tunakushukuru Bwana, tuonekanie Bwana na ukatupe ufunuo, ili Mungu wetu na Baba yetu tukajenge madhabahu kila moja Bwana, madhabahu ambayo itatuunganisha pamoja, madhabahu ambayo itachangia Bwana ushirika ya wapendwa, madhabahu ambayo itachangia Bwana nguvu za ushirika Bwana, madhabahu Bwana ishie milele, ambayo itakuwa kwa manufaa kwa kizazi hiki. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na tukaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema kwamba tupige mbio, kwa maana kuko na jambo tumepewa. Wakati tuliokoka, kuko na jambo hilitendeka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza safari ya kujenga madhabahu. Tulianza safari ya kuitanishwa na Mungu wetu. Tulipigwa muhuri wa Roho Mtakatifu, hakikisho kana kwamba tunaenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tutalindwa, tutahifadhiwa na tuko na right ya kufanyiwa hayo.
Kwa sababu tulikubali Yesu wa Nazareti kuwa mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba tumezungukwa na mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha tunahesabiwa. Hii inamaanisha yale tufanyalo inaonekana. Sasa sisi sio watu wa kawaida tena. Kusanyiko ya wateule kule mbinguni inatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanatuangalia. Damu ya mwana kondoo inatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu za msalaba zinatuangalia ili tusije tukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko inasema ya kwamba tusiogope. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake akasema msiogope, maana Mungu wenu aliye mbinguni anataka sana kuwapea huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumepewa mashahidi wengi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala mashahidi sio wa kutuweka chini, wala mashahidi ni wa kututia nguvu ili tusianguke, ili tusiache. Mungu wetu na apewe sifa. Haleluya. Maandiko inazidi kusema ya kwamba tuweke kando kila mzigo mzito. Kuko na mzigo mzito unaambatana na kila mmoja wetu. Haleluya. Na huu mzigo mzito huenda ikawa mzigo wako sio mzigo wangu. Huenda ikawa kinachokurudisha nyuma sio kile kinachonirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tulijengewa madhabahu na dunia wakati hatukuwa tumeokoka. Yale madhabahu inaongea. Yale madhabahu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Yale madhabahu inatudai. Tunapoendelea kujengea Mungu madhabahu, kuko na madhabahu ingine inanena kinyume na kuendelea kwetu. Na yale madhabahu ni hatari, lazima tuyaelewe, tuyajue, maana huwezi ukapigana na adui ambao haujui. Kuko na dhambi inakunyemelea kila wakati. Maandiko yanasema kwamba tukapigane na hiyo na tutaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukazane kwa saburi ili tuweze kushinda hii mashindano. Tukaweze kupuuza kila aibu. Bwana asifiwe. Kupuuza aibu inamaanisha kuko na aibu. Inamaanisha kuko na kitu tutatendewa. Inamaanisha kuko na kitu ambacho tunapoendelea kufanya kazi ya Mungu, kuko na vitu zitatokea za kututia aibu. Tunaambiwa tupuuze. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaangalia Yeremia, aliambiwa na Mungu, mimi nitakuwa pamoja na wewe na nitatia ungumu katika uso wako ili usiwaogope hao hao maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hutaaibika. Lakini siku moja yule Yeremia alifungwa na akaweka pale kwa malango ya kuingia katika ile mji. Na ile malango ilikuwa inapitia kila mtu. Na nikawa ninajiuliza ile ya kwanza aliambiwa ni gani na hii ni gani? Mungu akanisaidia. Ilikuwa ni lazima apuuze ile aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni lazima apuuze ile aibu. Kuko na mambo mengi tutapitia katika majaribu, kuko na mambo mengi tutapitia. Wengine wameambiwa sisi hapa kazini, wameandikwa kazi na wakaambiwa sisi hapa tunaabudu shetani. Kutoka leo usituambie maneno ya wokovu. Kama hutaki kuabudu shetani wetu, wewe unataka kuabudu Yesu wako, uko uhuru kufuta kazi saa hii hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vile ndugu, kwa vile dada ameokoka, anasema na mimi naenda saa hii, na anaenda. Hiyo ni kupuuza aibu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli walipangiwa njama watupwe kwa yale masimba, watupwe kwa ile moto. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa na yule mfalme Ahasuero, Wewe yule Mungu unayeabudu mara tatu kwa siku na naende akakuokoe. Akamwambia, na kama hata niokoa na ijulikane mimi sitainamia miungu zingine. Hiyo ndio kupuuza aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio kupuuza aibu. Kupuuza aibu ni kuweka maisha yako chini kwa sababu ya ile unajua umeitiwa. Uko na ufunuo kana kwamba hauishi katika hii dunia milele. Watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukutenga, watu wanaweza kukuinukia, lakini wanaangalia miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, mwaka 1 ijayo. Wewe unaangalia eternity na unawapuuza na unaendelea katika Bwana. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Maandiko inasema kwamba kwa sababu Yesu alikuwa anajua ile furaha iliyokuwa mbele yake, alipuuza aibu, akatolewa nguo. Akatolewa nguo na akaangikwa juu ya mti, na ukaandikwa Inrei, mfalme wa Yahudi. Na mama yake alikuweko na dada zake na wengine. Akapuuza hiyo aibu. Haleluya! Bwana atusaidie kupuuza aibu, maana sisi sio wa dunia hii, sisi ni wa maisha ya milele, uzima wa milele. Haleluya! Jambo la kwanza ya kutengeneza madhabahu ambaye ni madhabahu yako ni kujuana na Yesu wa Nazareti kuwa mwokozi wa maisha yako. Sema amen. Ni kuokoka. Haleluya. Watu wengi wameishi maisha ya kutokuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anadhania kwenda kanisani ibada ikianza mpaka ikaishe ni kuokoka. Hapana, hiyo sio kuokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanadhania kwa sababu alikuwa anakunywa pombe akaacha, hii wiki hajakunywa, anadhania ameokoka. Bwana asifiwe. Wengine wanasema wameokoka kwa sababu ingawa alikunywa jana na juzi na kesho atakunywa, hii siku ameiheshimu sana. Hajakunywa. Hiyo sio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mimi ni mtu mzuri sana, ninatoa sadaka kwa watoto mayatima, ninasaidia watu ambao wana shida. Hiyo sio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema matendo mazuri mamutu ambao hajaokoka ni kama matandiko machafu, kama matandiko machafu. Haya matandiko ni ya kuchoma, usiyakubali karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Okoka, uanze upya na Yesu wa Nazareti. Maandiko inasema kwamba ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Aliokoka ni nini? Kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Wale ambao wamekubali Yesu wa Nazareti hao ni viumbe vipya, ya kale yamepita. Kiumbe kipya kiko na hekima mpya. Kiumbe kipya kiko na mitindo mpya. Kiumbe kipya kiko na mashauri mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema katika Petero wa pili 2:9 mstari wa 9, yani inasema kwamba sisi ni wa ukoo wa Yesu wa Nazareti, familia ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua hayo, ukiokoka ya ukweli na unjue hayo, unajua ya kwamba wewe sio mwadhiriwa ya familia yenu tena. Kinachotendeka kwenu ambao ni cha kudhulumu ile family hakiko kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Iko families wanajua baada wakati fulani, ama sisi watu wetu wanakufanga mwezi fulani, na wanajua na anakuambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanakuambia sisi watu wetu kufa wakati fulani. Haleluya. Yote ni mzuri, Bwana ako pamoja nasi. Iko family wanajua ikifika mwezi fulani, ama unasikia mtu akijifuna akisema sisi hatukufangi mwezi mwingine, tunakufaa mwezi fulani.
Hiyo mwezi wa mnakufa, hiyo pattern hiyo ni ya shetani na ni ya madhabahu yenu, hiyo sio ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukiokoka, ukiwa rafiki wa Yesu wa Nazareti, unakata sotai. Bwana Yesu asifiwe. Yale wanafanyanga kwenu, wewe unaponyoka. Wewe unafanya nini? Unaponyoka. Haleluya. Na unakataa. Na hata hiyo mwezi kama ni Januari, hata wewe mwenyewe unasikia rohoni ya kwamba sasa shetani anaangalia katika kwenu, nani atachukua. Unamwambia mimi nimeokoka, na unaenda an extra mile, maana unajua neno la Bwana. Unamwambia na hapa kwetu nimesimama kindete, hakuna mtu utachukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa umeokoka unapata hekima ya neno la Bwana na unapata kufunuliwa neno la Bwana linasema namna gani, na Mungu mwenyewe anakusaidia kuwa na imani kana kwamba vile neno la Bwana linasema kuhusu mimi ni hivyo, na itatekeleka na kudhibitika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana madhabahu ndio ukontrol watu katika familia. Utaangalia trendi za watu uone ya kwamba wakifika miaka 40 wanatangaziwa ugonjwa wa sukari, wakikaakaa wanaenda. Ama hamjui kuko na mboma hazina watu wazee? Haleluya. Madhabahu inanena kuhusu mali yenu. Kama baba yako alishawahi kuwa tajiri sana na akasabaratika akakufa akiwa masikini, unjue ya kwamba shetani angetaka hata wewe ukafe ukiwa masikini. Haleluya. Lakini ukiwa umeokoka, ile trend unaikataa. Maandiko inasema resist the devil and he will flee away. Muzuie, muzuie. Na kile wewe umepata mali ya dunia hii, unajua ni Mungu amekupea, na unatoa sadaka na unatoa fungu la kumi na unainenea, unawaambia mimi nimeokoka na mali yangu ni mali yangu na Mungu. I partner with the kingdom of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza la kutengeneza madhabahu personal ni kuokoka. Sema kuokoka. Haleluya. Na vile vile kuokoka ni kuongozwa na mtumishi wa Mungu. Vile vile kuokoka, kama hakuna mtumishi wa Mungu au karibu, ni kuomba hiyo hiyo ombi. Yesu anaisikia hata bila mtumishi wa Mungu, ya kwamba Yesu niokoe, na kutoka leo nisaidie wewe. Wewe unayejua wokovu ni nini, niongoze katika hiyo wokovu. Sio ati hujaokoka umeokoka. Wengi tulikuwa tumeokoka, ni vile hatukuwa tunajua tulipoenda kutafuta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza nilipoenda, Yesu alipo ninenea niende nikaokoke, nilimaliza miaka 2 nikiwa bado ninashangaa inakuwaje, ninaokoka kutoka wapi, ninapasuka kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoenda kanisani mara ya kwanza nikaona watu wakiomba, shetani akaninongonezea, akaniambia sasa hii watu ni kujifanya wanajifanya, na nikatoka kwa hiyo kanisa. Lakini hatua 10 nikasikia maisha yangu iko hatarini, na nikaambia Yesu niokoe, na ninaamini hapo ndio niliokokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda wiki mzima nikingojea nirudi kwa hiyo kanisa niongozwe kuokoka. Lakini wakati nilililia Mungu nikamwambia Yesu niokoe na unisaidie, hapo ndio niliokokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. La pili wapendwa, katika kujenga madhabahu personal na inavyofanya madhabahu yako iwe na nguvu ni kujishikanisha na authority. Na hii ni kitu ambaye ni changamoto sana kwa watu wengi ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni changamoto kubwa sana, kujishikanisha na authority, kujishikanisha na mamlaka ni kitu ambao ni kubwa sana. Unajua, tunapookoka unafunzwa kitu inaitwa liberty, na unaambiwa palipo Roho wa Bwana kuko na liberty. Lakini Wengine hawakumaliziwa kana kwamba ni lazima utii chini ya mamlaka. Ni kweli pasia ilipasuka. Haleluya! Na kila mtu hako na uweza wa kuenda the holy of the holies. Na watu wengi wameokoka wanajua hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanapita mipaka, anakuwa kwamba yeye anaweza kujiombea na anajimalizia na anaona dunia ingine watu wanatoshana. Wacha nikuambie mpendwa, hii ni kitu ambayo imekuwa hatari sana kwa wapendwa kanisani, kwa maana hawaelewi Biblia inasema kwamba chuma inanora chuma na binadamu ananorwa na mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujishikanishe na authority, ni lazima uelewe authority. Hauwezi ukatii Yesu kama huwezi ukatii pastor anayesimama mbele yako. Ni lazima upende yule Yesu, upende yule mtumishi. Yesu mwenyewe amewekelea mamlaka yake. Hauwezi ukapenda Yesu kama huwezi ukapenda yule mtumishi ako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule tajiri akaambia Yesu, excuse, wacha turudi kule duniani tukaambie wapendwa yambaya kwamba ni kumbaya, huku kuko na jehanamu na ni moto sana. Akaambiwa mle kuko na wahubiri wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mzuri kujishikanisha na yule mhubiri aliyo mbele yako, maana ameteuliwa na ametiwa mafuta kwa ajili ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kujishikanisha na ile authority, unakuwa vulnerable, unakuwa kwamba shetani anaweza kukuingilia namna na jinsi anapotaka. Unakuwa mtu ambao hawezi kuwa na development, emotional development hauna. Hakuna yule hawezi akakukasirisha. Unakuwa ya kwamba wewe huwezi ukaendelea hata spiritually, maana ile hekima na ile mamlaka haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaingia kwa doctrine zingine hata bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaingia kwa doctrine zingine kwa maana hauna mtu wa kukuambia usifanye hii, fanya hii. Haleluya. Watu wengi katika kizazi hiki, they have no authority to submit to. Dangerously. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu alianza kutii mzazi wake alipotoka form 4. Anasema tangu nitoke form 4 mimi sitawaliwi na mtu. Anasema sipangangwi. Ana mtu wa kumwambia na hayo unafanya ni mbaya. Ana. Na hata ukiuliza mzazi wake anakuambia huyo ni mtu mzima. Hana mtu wa kumwambia mwanaume ufunga vifungo zote za shati, unabakisha ile ya tai. Hana, maana huko alimalizana na mwalimu zamani, alimalizana na mzazi zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanamke unamkuta yeye ana bwana wa kumtawala, ingawa hako na bwana walimalizana, yeye ndiye umtawala na ana mzazi wa kumtawala. Pastor ni kama yule bwana yake. Dangerously. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni point muhimu sana ya kuweza kujiendeleza kiroho, kwa maana hata ukiwa haujui kusoma Biblia, hata ukiwa haujui kuomba, ukijishikanisha na ile mamlaka, ile mamlaka inakupea cover. Inakupea nini? Cover. Yule mtoto amezaliwa na president leo, hata kama hajui huko ni ikulu na yeye ni mtoto wa president, mbali hako na cover, hauwezi ukamuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama anajifunza kutembea, akigongwa na jiwe.